Mimi naitwa Farida Kaku, mwenyekiti wa Diana Women Empowerment Organization, kwa kifupi tunaita DIWEO. Hapa ni tuliko Taifani. Leo tuna shughuli kidogo ya watoto walemavu ya kuwapa zawadi ya sikukuu, chakula na hela kidogo za kununua nguo. Pili, tunaomba kujitambulisha asasi yangu. Tuko katika mikoa tatu: mkoa wa Tanga Lushoto, Tanga, Muheza, Morogoro, Pangawe, Mikese, Ubena na Bukoba na Mbeya. Naomba kueleza shida yangu ya Muheza, mkoa wa Tanga. Tanga pale Mafere nimejenga nyumba ya wazee, lakini sasa hivi kinanumiza sana, nimeshindwa kumaliza. Nimeshapaua, bado finishing na geti kuweka. Kwa hivyo naomba mama yetu Mama Samia, kwanza nakupongeza sana. Ya pili, naomba kama mama utusaidie kutafuta wafadhili iweze kumaliza ile jengo kwa kulingana na umri wangu sasa hivi na miaka 75 na asasi imefika miaka 20 na miezi 4. Uwezo wangu umepungua na wafadhili nao wamepungua. Sasa inanikera sana moyoni mwangu kumaliza ile nyumba. Na watoto waliomaliza kuwasomesha, kuwapa elimu fani mbalimbali, kuna madokta, kuna wanasheria, kuna walimu, watoto 180. Na watoto waliobaki ni wachache, na kwa hivyo sasa tuna kitengo cha watoto walemavu. Kweli mwanzo tulianza kupokea tulipata shida sana. Tulikuwa tunapokea watoto mapacha pacha, watatu wawili, watatu wawili, mpaka wakafika 20. Tulipata shida sana, hasa wakati wanaumwa, maziwa ilikuwa tabu, wa mazao hawapo, ndio tulianza kupokea hivyo wachanga. Baadaye tukaanza kupokea miaka mitano mitano, ambapo tunahakikisha kweli hawa hawana wazazi. Hawa watoto tumeona, mimi nimepata watoto hawa kwa kupitia JUWAKITA, kata ya Ilala na kata ya Kinondoni. Kwa hivyo nimeguswa sana, na sasa hivi watoto washamaliza kusoma na umri wangu kukaa nyumbani nitazeka haraka. Kwa hivyo nimeona nifanye kazi nipate faraja na mimi kuwalea watoto. Support kutoka nje kwa kweli zamani ilikuwa tunapata, kwa sasa hatupati. Isipokuwa humu ndani tunapata, na familia yangu ya Kaku, ndugu zangu na mimi mwenyewe tunatoa msaada kwa watoto. Namuomba mama tu atupe jicho la huruma kwangu mimi kwanza, kwa umri wangu miaka 75. Ya pili, nahitaji support kwa viongozi tunaofanya kazi, ni ngumu sana. Ya tatu, nahitaji support ya kumaliza ile jengo, linaumiza moyo wangu sana, wazee wanapata tabu sana kwa kweli kwa kuishi kule Mafere, mkoa wa Tanga, Muheza. Ni vizuri kama mtu atajitokeza aende mwenyewe achukue ramani akatathmini ile nyumba, ahakikishe mwenyewe inahitajika shilingi ngapi. Mawasiliano yangu ni 0784 611 030, 0784 611 030.
Naitwa Pili Zuberi Mdanku, makamu mwenyekiti wa Diana Foundation. Chombo hichi cha Diana kwa jinsi kinavyoendelea kukua hadi leo tunavyosema ni miaka 20 na miezi 4, chombo kinazidi kupanuka kila siku. Wanufaika wa chombo hichi tunao aina mbalimbali, na wanufaika hawa ni Watanzania ambao wanahitaji kuangaliwa kwa macho ya huruma. Tatizo kubwa pamoja na yote yaliyopo, tulikuwa tunaomba msaada kwa mama yetu mpenzi, Mama Samia Suluhu, awasaidie wanufaika hawa ambao tunao, na baadhi ya mambo mahitaji yao hawatoshelezi. Tunapenda sana waangaliwe kwa jicho la huruma, wapatiwe bima ya afya. Kwa asili tu ya chombo hichi ni kwamba kinasaidia watu ambao kidogo mahitaji yao yanakuwa ni magumu kwa aina mbalimbali, kwa jinsi walivyo. Tulikuwa tunaomba msaada huu wa bima ya afya kwa walemavu wetu ambao wananufaika na Diana Foundation, wajane, wazee, wagonjwa hasa wa HIV ukimwi.
Katika kuwahudumia watu hawa tumegundua kwamba afya zao ni tatizo. Uwezo wa kwenda hospitalini na kulipa kila siku ni tatizo. Tunaomba tusikike, tusaidie, kwa sababu chombo ni kipana, kinasaidia mambo mengi. Sasa kwenye bima ya afya kidogo pamekuwa na upana wa aina yake. Kwa hiyo tunaomba msaada mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie dua hii ifike, msaada huu tuweze kupata, ili wanufaika wetu waweze kuwa na furaha katika maisha yao, kwa sababu bila afya hujawa na furaha. Nashukuru sana, salamu zangu zifike. Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kusaidika katika maombi haya. Amin.
Kwa jina naitwa Azmina Rashid Mohamed, ni mwenyekiti wa walemavu tawi la Diana Women Empowerment Organization. Sisi tuna dili na walemavu. Mpaka sasa tuna walemavu 20 wenye matatizo ya akili na viungo. Lengo la kuwasaidia walemavu hawa ni kuwakidhi mahitaji yao, wanahitaji sapoti kubwa kutokana na watoto wao, na tunaomba sana msaada. Tuna mahitaji ya baskeli 10 kwa ajili ya walemavu hao kutokana na viungo vyao. Wengine hawawezi kutembea, wanahitaji sapoti ya baskeli. Kwa hiyo tunaomba sana msaada wenu. Tunapokea simu mbalimbali kutoka organization nyingine, foundation nyingine, na tulishirikiana na JUAKITA tukapata walemavu 13 na mpaka sasa hivi tuna walemavu 20 na tunapokea walemavu wenye matatizo mbalimbali. Tunaomba msaada wenu, tunahitaji ushirikiano wa hali na mali kuweza kuwasaidia Watanzania wenzetu, na tunaendelea kupokea msaada kupitia namba 0784 61 10 30, 0784 61 10 30. Hiyo namba ni ya mwenyekiti wetu wa Diana Women Empowerment Organization.
Jina naitwa Eligia Loveli Mwandri. Mimi ni msimamizi wa wakina mama kwa habari ya miradi katika taasisi yetu, kitengo ambacho tunahusika na wamama kwa ajili ya biashara, yani ndogo ndogo, ujasiriamali kwa ujumla. Kitengo ambacho tuna wamama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, na sisi vile vile kama taasisi kuna biashara ambayo tunafanya kama wajasiriamali kwa ajili ya kuwasaidia wamama ambao wana mahitaji wenye watoto walemavu. Mahitaji yapo mengi katika taasisi yetu. Kwanza kabisa katika taasisi yetu tuna wamama ambao wenye watoto walemavu. Alafu na sisi wenyewe kuna wamama ambao ni wajasiriamali, kuna wamama ambao wenye watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo kama taasisi tumeguswa na tumewiwa kwa ajili ya kuwasaidia wamama hao ili waweze kujikimu katika familia zao. Sasa katika taasisi yetu kwa kweli tuna mapungufu ambayo yapo ndani ya taasisi yetu ambayo tungetamani sana kuweza hata kama sio kuyaondoa yote, lakini tuweze kuwasaidia wamama hawa. Tuna upungufu wa fedha. Kikubwa kabisa ni fedha ambazo tunazihitaji kwa ajili ya kuwasaidia hao wamama wenye watoto walemavu, ili tunapowasaidia wataweza kufanya biashara ndogo ndogo ambazo zinaweza tukawasaidia wao pamoja na hao watoto ambao wana mahitaji. Na vile vile kuna wamama ambao wajane wapo ambao na wenyewe wanahitaji fedha kwa ajili ya kufanya biashara ndogo ndogo ili na waweze kujikimu pamoja kwenye familia zao. Sasa sisi kama taasisi kwa kweli fedha hatuna fedha za kutosha ili tuweze kuwasaidia, na tunatamani sana kuwasaidia wamama wengi ambao ni wajane, ambao wenye uhitaji. Lakini tatizo ndo linakuja kwamba fedha, kwa kweli kama taasisi yetu hatuna fedha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Tunapeleka ombi letu kwa mama yetu mpenzi, Mama Samia, aweze kutuangalia sisi wamama ambao tumechukua jukumu, tumewiwa kwa habari ya kuwasaidia hawa mama wajane na hawa mama ambao wenye watoto wenye matatizo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama ataweza kutusaidia, atusaidie fedha ambazo zitaweza kutusaidia kwa ajili ya hawa mama wenye mahitaji, fedha ambazo hazina riba. Tutakapopata fedha hizo, taasisi tutapata, kwa maana kwamba tutaendeleza miradi ambayo tulikuwa nayo, ambayo tutaweza kuja kuwasaidia hata wamama ambao wenye mahitaji, wajane pamoja na mama wenye watoto ambao wenye matatizo. Fedha hizi tukipata, tutawapatia wamama wenye watoto ambao walemavu, watafanya biashara ndogo ndogo, na tutawapatia mama wajane ambao na wenyewe watafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo itakuwa imetusaidia sisi kama taasisi kuondoa ule mzigo mkubwa ambao tungeweza kubeba sisi wenyewe peke yetu. Kwa mama, ni ombi letu, tunaomba sana utuweze kutusaidia. Tunaleta kwako ombi hili tuweze kupata fedha ambazo hazina riba.
Kwa jina naitwa Mariam Hafidh, ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni JUAKITA. Leo nimekuja hapa kwa Diana Foundation, Diana Organization, kwa ajili ya kutoa neno la shukran kwa kuona kwamba Diana Organization imetusaidia sana sisi watu wa JUAKITA kwa kuwachukua watu wetu, watoto wetu wenye mazingira magumu, wenye ulemavu na wamama ambao ni wajane. Wamewachukua, wamewasaidia misaada, wametoa misaada mbalimbali, tumeiona, na sisi kwa kweli hatuna mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru, kusema shukran, na Mwenyezi Mungu atamjalia kheri. Na kama mwenyewe alivyoomba misaada kwa watu wengine, na mimi pia na kazi hapo hapo kuomba kwamba jamani, watu wajitokeze kuisaidia NGO hii, kwa sababu kwa kweli kitu inachokifanya inakifanya kitu kwa uhakika, kwa umakini na sio kwa umagumashi. Yaani unafanya kitu, yani unakiona kabisa hiki kitu ni cha haki na cha kimaadili. Tunaomba kama mwenyewe alivyosema mwenyekiti Diana kwamba ina zaidi ya miaka 20 inafanya kazi na inatoa misaada mbalimbali kwa watu mbalimbali wasiojiweza, mayatima, watoto walemavu na wamama ambao ni jane. Ni kweli kabisa. Ndio na sisi na mimi kama mimi mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni tunaomba kama wenyewe walivyoomba msaada, wote wanaosikia klipu hizi tunaomba wawasaidie kama na wenyewe walivyomuomba Mheshimiwa Rais, na sisi tunaomba pia asaidiwe kwenye lile alilokuwa ameliomba na analolitaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Watoto mahitaji maalum.
Kwa majina naitwa Khadija Saidi Mataka, makamu mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, lakini leo niko hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa wilaya ya Ilala. Tumekuja kutoa shukrani kwa Diana Organization kwa misaada ambayo wanawapatia watu wenye mahitaji, kwani Diana inatoa mahitaji kwa watu walemavu, wajane, wazee wasiojiweza na watoto yatima. Na sisi JUAKITA tunalisimamia hilo, kwani mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo, yeye anapambana kwa hali na mali kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo haya, na akaliona hilo aungane na Mama Diana ili waweze kuwasaidia watoto hawa na wazee hawa ambao hawajiwezi, kwani Mama Diana mwenyewe ni mlezi wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hivyo anachokifanya ni kwamba anakifanya kwa niaba ya JUAKITA. Sana sisi hatuna budi kumshukuru kwa kazi yake anayoifanya, kwani mama anajitoa sana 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 kwa ajili ya kuwasaidia watu. Yaani umri wake ni mkubwa sana, ana miaka 70 na kitu, lakini hajalala nyumbani. Anatoka kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji. Ni jambo zito sana, na nina imani kabisa anafanya kitu ambacho kwa Mwenyezi Mungu ana thawabu nyingi sana. Kwani tunaambiwa tunapowasaidia wenzetu ni faraja kwao, kwa sababu wao wanakuwa hawana misaada. Lakini huyu mama akaona hapana, uzee wangu basi mimi nitamalizia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili analolifanya ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yes.
Anatoa misaada, anawasaidia watu, watu wanafurahi, wanafarijika, kwa sababu bila kupata misaada leo hii wangekuwa hawana nguo ya sikukuu, labda wangekuwa hawana zawadi, lakini mama huyu amejitoa kuwafurahisha watoto, na watoto wanapofurahi na imani kabisa Mwenyezi Mungu pia anakuwa radhi na sisi.